Mjini na mmeona jinsi mambo yalivyo. Karibu Susan.
Habari za mchana. Ni hii hapa, right? Ah, okay. Mi nashukuru sana kwa kupata nafasi hii kuwa hapa na nyie leo watu wote. Namshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda na watu wote ambao tuko hapa. Lakini kikubwa ambacho mimi naweza nikakizungumzia kwanza, cha kwanza kabisa ni kwamba siku ya Jumapili mimi napenda kuwahamasisha watangazaji wote wa media zote. Tumezoea kuona watangazaji wakiwa wanaposti tu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye page zao za Instagram na nini, lakini wengi wao huwaga hawaji uwanjani. So mimi nilikuwa naomba kwamba watangazaji wote wa media tofauti tuweze kufanya nini, tuweze kujitokeza, lakini pia warembo wote, Maslay Queen. Kuna Maslay Queen kibao kwa jamani, na wenyewe waweze kuja tuweze kufanya hichi kitu kwa pamoja, right? Tuwasokote hawa Waganda, ili mambo ya kusokotana, tusokotane tu mpaka uwanjani, hamna namna, au sio jamani? Yeah, so asanteni sana.
Nice. Lazima ukiongea uwe na swaga. You know, yeah. Madam Jacqueline WOLPER Lemebebes. Ha? Ndio basi. Ah. Sasa hivi anaitwa Mama Kitenge, fundi cherehani, rangi ya mtume. Alafu hii si ndio ile zinazocheza zile zilizosema. Endelea. Karibu.
Habarini ndugu waandishi. Wakubwa shikamooni sana. Unajua tunapokuwa sehemu kama hizi, utani wa hapa na pale lazima tuuzoee na tuupokee, na ndio michezo yenyewe. Mimi sio mwongeaji sana kwa sababu mimi nimezoea sana kukaa kwenye cherehani mpaka zimeni affect kidogo. Kwa hiyo kikubwa, ndugu wa Tanzania, dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, mi naomba tukutane Taifa. Mimi Jacqueline WOLPER nitakuwepo pale. Kwa hiyo wote tukutane Taifa, tushangilie ndugu zetu ili wale Uganda wawe kama wamekuja kutembea warudi kwa wakale ndizi.
Hizi staili nyingine. Haya bwana. Wema Sepenga, mtoto wa mzee Abraham marehemu. Hivyo ndo kaslim jamani, ndo kajikondesha huyo. Karibu bwana. Nadhani tukishamaliza kubadili Teddy.
Shukran, shukran, shukran.
Na tibu wake.
Bado tivu wake.
Tibu wake nilimsahau.
Au Haji ulikuwa unataka kuniweka mimi wa mwisho?
Nilikuwa namweka Tibu mwenyekiti wa Bongo Movie.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nadhani sina mengi ya kuongea, but I wanted to just emphasize kwenye kitu kimoja. We all know kwamba wachezaji wetu kwa sasa hivi watakuwa wako nervous sana kwa sababu kitu ambacho kinaenda kutokea Jumapili ni kitu kikubwa mno. So before I go on, congratulations my kaka, umefanya kitu kizuri, umekuwa ni mwenyekiti wa hii kamati ya uhamasishaji wa ushindi and what not. But one thing I know, katika kila mashindano lazima mtu uwe uko nervous, unakuwa una feel kama kuna butterflies in your stomach doing things ambazo you just can't express, kwa sababu I'm so sorry.
Kiswahili. Hapa utaleta tabu kidogo.
Okay. Nisameheni jamani, mi ngeli kwa wingi, Kiswahili kidogo, nisameheni. What we need to do ni kuwapa moyo sana.
Kwa sababu right now watakuwa wako kwenye mazingira magumu na wote wanataka ushindi. Sisi wote tunataka ushindi. Kwa tunachohitaji kufanya ni kuwapa moyo sana. When they go, wakiwa wameshamaliza mazoezi yao, hata wakikaa kwenye mitandao wakiona kwamba kuna ari wanapata kutoka kwa kina Jackie, kutoka kwa kina Wema, kutoka kwa kina SCJ, kutoka kwa kina Tivu wake, kwa LEMUTUZ and what not. Waone kabisa kwamba wana watu ambao wako wana backup. Sawa. So tufanye kitu kimoja, tukajaze uwanja. Mimi kama Wema nitakuwepo, nitakuwepo pamoja na timu Wema, nitakuwepo pamoja na mashabiki zangu all over. And na imani kwamba Waganda watakuwa wamekuja, lakini hawawezi wakatuzidi wa Tanzania. Afu on top of that tunashinda, I mean tunacheza hapa nyumbani. So watakuja na wao, unajua kutakuwa kuna wale Waganda ambao wanahamasisha sana na wao wana uchungu na timu yao ambao watakuwa wamesafiri from Uganda to here. Lakini I'm so sure hawawezi wakatuzidi sisi ambapo tutakuwa, I mean, ambapo tutakuwa wengi. So tukaujaza uwanja, tuishangilie timu ya taifa tena kwa kelele zote. Mimi siku hiyo na imani nitakauka sauti kwa kweli kwa ajili ya screams ambazo nitakuwa nafanya. I'm so sure our players wakijua kwamba kuna watu ambao wana backup watafanya vizuri, hawawezi kutu let down, ama sio? Thank you very much. Sina mengi ya kusema.
Hatari sana kama mwanadamu mwenye sauti nzuri kuliko wote aliyepata kuzaliwa katika nchi hii atakauka sauti yake. Tivu wake njoo baba utufungie. Mwenyekiti.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanunua kwa Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.